Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Unapoona haufai, hauwezi, giza limekutanda, changamoto hazikati, vifo vinakuandama, umeomba, umefunga, umekesha, umefanya kila kitu, lakini mabaya hayakatiki kwenye nyumba yako, fanya haya haraka sana. Watu wengi leo ambao wanateseka ni watu wanaoomba sana. Watu wengi leo ambao wanapitia changamoto kubwa ni wale wanaoomba sana. Kumbuka, unapoomba umetangaza vita. Unapoanza kumtafuta Mungu umetangaza vita. Vita lakini imeshashindiwa. Nikiwa na maana gani? Unapomkiri Kristo, wewe upo kwenye upande wa ushindi hata kama vita ije. Maana maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba, kama inavyosema Kumbukumbu la Torati ile mstari wa 20 sura ya 28 mstari wa 7. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Ina maana silaha itafanyika lakini haitofanikiwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:19 anakuambia watapambana, watashindana, lakini hawatoshinda. Inaonesha watashindana. Kwa safari ya maisha ya kiroho lazima vita iwepo, kwa sababu uzuri wa vita ya kiroho usingekuwepo kama shetani asingekuwepo. Uzuri wa vita ya kiroho usingekuwa mzuri kama Mungu mwenye nguvu Bwana wetu Yesu Kristo asingeyashinda mauti. Leo nataka nikwambie, mchezo wote unaoona wa kiroho una faida na hasara. Vita ya kiroho inakupa ushindi hata katikati ambapo ungeshindwa. Unapoamini, ina maana hapo ndipo utaweza kugundua Mungu yupo, anafanya kazi. They say, usingekuwa na vita ungemjua lini kwamba Mungu yupo na anaweza? Ila ukianza leo kumwamini, ukachukua password aliyotufundisha kutembea na uhakika na imani, mimi nakupa uhakika yanawezekana. Sasa fanya haya majanga yanapotokea na wakati umeomba vya kutosha. Cha kwanza, mshukuru Mungu, mwambie Yesu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo mkombozi, wewe ndo Bwana wangu, bila kujali nini. Tamka kwa uhakika, tamka bila unafiki, tamka kwa kumaanisha, tamka bila hofu ndani yako. Cha pili, omba rehema na samehe waliokukosea. Namba 3, omba rehema na samehe waliokukosea. Mathayo 6 ule mstari wa 14 mpaka 15 unakwambia usipowasamehe watu wewe hutosamehewa. Baba yako ila kusamehe lazima na wewe usamehe. Lakini pia omba rehema usamehewe pia, na tubu kile ulichokifanya na kiache haraka sana. Watu wengi tumetubu, lakini yale tunayotubia bado tunayafanya. Ukiwa unafanya hivyo, ina maana Mungu ataleta mabaya makubwa zaidi, kwa sababu unakuwa unamdharau Mungu. Lakini kitu cha nne, ombea maji, ombea mafuta yako kwa kutumia kitabu cha Kutoka 23:25, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 25, Kutoka sura ya 10 mstari wa Kumbukumbu la Torati, Isaya 10:27 na Marko sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Lakini pia Yakobo sura ya 5 ule mstari sura ya 15 mstari ule wa 13 Yakobo. Mimi nakupa uhakika chochote unachoharibiwa kwenye maisha nacho kinaweza kutanguliwa, kinaweza kuharibiwa kwa maji na mafuta. Unapoyaombea unaachilia nguvu, unaachilia uwezo. Ndio maana ukifuatilia makanisa mengi yana maji ya baraka, mengine yana maji ya upako. Huduma nyingi zinatumia. Na wewe leo tumia, rafiki yangu. Kumbuka Yesu kipindi kile alichukua tope akampaka, akamwambia nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Chunguka Naaman, yeye akiwa na ukoma akamwambia na Elisha, nenda ukajichovye kwenye mto Jordan mara 7, akatoka ametakasika. Lakini ukiachana na hapo, Yesu akawa amewatuma wanafunzi wake akawapa mafuta, kile kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Lakini tunamwangalia Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo yako ukagawanye bahari ya Shamu. Hebu angalia Fimbo ikatumika. Hebu angalia mapigo 10 ya Farao, fimbo ilitumika na ishara mbalimbali za mavumbi na vitu kama hivyo na maji na damu vikatumika. Lakini si hilo, lazima tujue maandiko yanasema neno la Mungu alipo katika neno, lipo katika nguvu. Nguvu inayoonyeshwa kupitia kitu. Ndio maana unashangaa uponyaji. Ndio maana watu wengi wanaoendesha huduma, wale wanaotumia vifaa vya kiroho, nguvu inaonekana ya Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo kile kifaa kinabeba ile nguvu ya Mungu na kuwasaidia watu wengi. Lakini wale wasiotumia, ina maana mpaka inahitaji imani ya mtu mwenyewe kuvuta uwepo wa Roho Mtakatifu na kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Lakini kile kifaa kimebarikiwa, kinasema kwamba ukipaka mafuta, ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo anamwambiaje, mtu wenu akija hawezi, na waite wazee wa kanisa kupitia kuomba kwao kwa imani, na wampake mgonjwa mafuta, naye mgonjwa atapona. Hebu angalia, atasamehewa dhambi. Kwa hiyo mafuta yanapoombewa yanaweza kusamehe dhambi, lakini mtu akapona. Lakini pia tunaangalia kipindi kile Daudi akimiminiwa mafuta na Samueli, na hapo ndipo Roho wa Mungu akatoka moja kwa moja kwa Sauli akaenda. Hebu angalia, kwa nini amimine mafuta? Asingetamka tu. Ndugu yangu, dunia hii usipofanya ishara za kiroho, ndugu yangu, utaangamia. Ndio maana yule mama aliyetokwa na damu hakusema tu basi mimi nimezungumza nimepona. Hapana, alisema nikigusa tu. Alipoenda akaligusa pindo. Kwa hiyo inahitaji imani na vitendo. Ndio maana Yakobo 2:26 anakuambia imani pasipo matendo hiyo imekufa. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, wewe usiwasikilize watu. Unachotakiwa kuamini kwamba ipo kibiblia. Tumia vifaa vya kiroho, zingatia kujua Mungu. Na wewe kama hapo una maji na mafuta, amsha niyatamkia baraka. Natumia dakika hii unapona kansa, dakika hii umaskini unaondoka, dakika hii ukimwi unapona, dakika hii kila chochote kinachosumbua maisha yako kinaondoka, dakika hii madeni yanaisha kirahisi. Amsha hayo maji na mafuta, nitamke kwa imani na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka maji nisikilize, mafuta nisikilize. Mtumishi huyo aliyekuamsha wewe, maji, wewe mafuta, beba nguvu za Mungu dakika hii, beba kidole cha Mungu dakika hii, beba Roho Mtakatifu dakika hii, beba malaika wa Bwana kwa jina la Yesu dakika hii. Katende miujiza, katende ishara, katende maajabu. Kila atakapokutumia nguvu za Mungu zikaonekane, uponyaji ukatokee, baraka zikamiminike, nguvu zikaonekane, na kila kilichopotea kwenye maisha yako kirudi dakika hii. Nataka nikwambie, maji nisikilize, utafanya kazi ya Mungu, kutenda kazi ya Mungu na kuleta matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, ni wengi sana wametoa ushuhuda. Maji mengi nimeombea, mafuta mengi niliombea, watu walipona, watu wamefunguliwa, watu wamepata watoto, watu wamebarikiwa. Na mimi natamka dakika hii, kama ulikuwa na maji, una mafuta, natamka tumia kwa imani, na kupa uhakika utauona wokovu wa Mungu. Kumbuka, siwezi nikaja hapo nyumbani kwako kukuwekea mikono au kukuombea, lakini Yesu yeye yupo, yuko mahali popote, kwa sababu aliweka chapa ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Mimi nakupa uhakika Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ameshaanza kutenda kazi. Paka hayo mafuta utasamehewa dhambi, paka hayo maji na kunywa utaokolewa, na giza litaondoka na utaanza kufanikiwa kirahisi. Hukuzaliwa kuwa maskini, hukuzaliwa kukosa nguvu ya Mungu, hukuzaliwa kuwa ni mwasi kwa Mungu, hukuzaliwa kuwa mtenda dhambi. Roho za dhambi naziangusha. Anza kupata roho ya kuyashinda mauti na kuishinda dhambi. Mungu akupe neema ya kumpenda, kumjua moyo wako wote, fahamu zako zote, akili zako zote na mawazo yako yote. Lakini pia akupe neema ya kuwapenda majirani zako kama nafsi yako. Wewe si mtu wa kawaida. Yesu alishakuinua na kukufanya nyota hapa duniani, kisha uje kupata uzima wa milele. I love you. God bless you in Jesus name. Tuma maombi 12, 6 au 9 au yoyote, tuma kwa jina la Bwana wa majeshi. Lakini pia Kuna vitabu, kuna ushauri. Vitabu vitakukomboa, vitakubariki, vitakuinua, vitakupa siri na kukufanya nyota hapa duniani. Ulikuwa hujui wewe umezaliwa kuwa nani duniani. Tutakufundisha, utajua na utatimiza mapenzi ya Mungu. Hujui mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi? Tutakuelekeza na neema ya Bwana itakufunika na utaweza kujua kirahisi na utafanikiwa kirahisi. Maisha yako usikubali kuteseka hata siku moja. Na wakati Yesu yupo, ni yeye yule jana, leo, hata milele. We love you. God bless you. In Jesus name. Amen. Shalom.